Hii ni Stallion TV.
Mimi kama nyimbo nikitoa na kwa target ya sehemu fulani, najua nyimbo hii imetoa target, najua itafanya vizuri sehemu fulani. Najua nchi fulani haiwezi kufanya vizuri. Unajua kile kitu ni timing tu na target na kuwa na malengo ya kitu unachotaka kukifanya. Kwa sababu hata unaposaini na watu wote kufanya nao kazi, lazima ujue lengo lako kusaini nao ni nini. Je, unataka wakufikishe sehemu gani? Nataka nitoe nyimbo design. Sio nafikiri ni target ni fulani tu, na mwisho wa siku muomba sana Mwenyezi Mungu na kukaa vizuri na watu, kukaa karibu na kila mtu, kwa sababu wao ndio watakufanya wewe ufike mbali. Na plani nyingi na mitikasi mingi na mabalaa mengi sana. Lakini taratibu taratibu tunazidi kuona kila siku, tunazidi kuyafumua tu. Hivyo kila msanii mwenyewe lazima ujitume, lazima ujitangaze, kwa sababu haiwezekani kitu kipende mtu mwingine asikipende. Au vipi bwana? Mbona ile panda panda? Mbona umeipenda? Mbona wao wamependa sisi tumeipenda?
For real.
Kwa hiyo sasa mtu mwenyewe jitangaze, lazima ujishobokeshe, lazima ujipeleke au vipi bwana? Jitangaze nini wapi watu? Kubali. Lakini ukikaa nyumbani tu hawezi kuelewa. Kwa sababu hata napotoa nyimbo, napofanya project yote, wale watu wanakuwa na nguvu bado tofautisha na mwanzo. Kwa sababu Mungu amenipa baraka, nikiachia nyimbo niko nafanya kitu changu kinakuwa kinatazamwa sana. Nafanya kazi tu kusema sisi tunajua sana. Ila kidogo tunachokitoa mashabiki wanatusupport sana. Tunapata nafasi ya kuwadharau mashabiki zetu. Tunashukuru na watu shukrani. Na tujifanye tuwajuaji wakubwa. Yaani sina makuu.
This one goes to all bad girls, my coco. Hallelujah.
Hii ni Stallion TV.